Mtazamaji, sasa tuingie katika sehemu yetu ya Shujaa Wa Wiki, ambapo kila siku ya Ijumaa tunatambua mtu ambaye anafanya mambo mema katika jamii, kuboresha maisha ya wengine, kukuza jamii, kuleta maisha mazuri, maisha matamu. Unajua kila siku kunakuwa na changamoto nyingi katika jamii, lakini kuna wale watu ambao wanajinyima, wanajitolea kuwasaidia wengine bila kujali kabila, bila kujali hali yao ya maisha. Na ndiposa tuko nao wawili hapa studioni leo ambao tunawatambua. Tuko naye Christine Katha Riongo ambaye yuko karibu nami, atatueleza zaidi kumhusu, na pia tuko naye Nancy Chamunga. Nitaanza kwako. Kuna huyu mama ambaye tulimwangazia kwenye taarifa zetu ambaye alijifungua katika bustani ya Uhuru.
Ndiyo.
Tueleze hiyo siku ilikuwaje? Wewe ulikuwa unaenda wapi? Ulimpata vipi ndiposa ukafikia kiwango cha kumsaidia?
Nilikuwa ofisini alafu one of my colleagues kule ofisini akapost kwa group ya ofisi kwa kuna mama mjamzito amejifungua Uhuru Park. Kama kuna mtu ambaye anaweza msaidia, anaweza toa chochote aje amsaidie. Tukatoka ofisini tukiwa na my colleague anaitwa Jacqueline Rono, tukaenda Uhuru Park. Kufika Uhuru Park tukapata mama amelala amekaa kwa grass, kwa nyasi. Tukamuuliza shida ilikuwa nini, mbona haukuwa umejipanga before huje hapa? Akasema hapana, siku mbili zilizopita sikuwa, nilifukuzwa kwa nyumba ambayo nilikuwa naishi kule Bahati. Tukamuuliza alafu sa, leo ukizaa ulikuwa unapanga kwenda wapi? Akasema sikuwa na pa kuenda. Tukaamua tuende ofisini tuchukue kile ambacho tulikuwa nacho tuje kumsaidia.
Ofisi yako iko karibu pale?
Ndiyo, iko karibu pale. Tukatoka na rafiki yangu tukaenda kuchukua vitu ofisini. Alikuwa anashuka kwa ofisini, mimi nilikuwa na hela, nikaenda nikanunua Pampers, nikatoa maziwa na chakula. Tukarudi Uhuru Park. Kurudi Uhuru Park kulikuwa na mama ambaye alikuwa hapo karibu, tukamletea hizo vitu. Alikuwa amechukua sweta ambayo alikuwa amevaa, ndio alikuwa amemfungia mtoto yule ambaye amezaa. Tukamsihi atoe hiyo sweta, at least mtoto afunikwe sehemu pazuri. Tukachukua ile shuka mpya tukamweka. Alafu tukamuuliza, kwa sababu watu walikuwa watu, unajua Uhuru Park si sehemu ambapo watu si kila mtu ni mzuri. Tukaomba mwanamke ambaye alikuwa hapo karibu akae naye tuende tuchukue gari, kwa sababu hangeweza kusimama. Tukatoka pale tukiwa na yule rafiki yangu anaitwa Jafeth, tukaenda Uhuru Park kwa authorities, we asked them ni kama wanaweza tukubali kuchukua taxi tuje kuchukua mama ambaye alikuwa amejifungua kule. Wakakubali. Tukaona haja badala ya kuchukua taxi, kulikuwa na St John's Ambulance karibu ambao sehemu tunafanya kazi. Tukaenda tukiwa na yule kijana rafiki yangu. Kufika kule tukawapatia alert kuwa this is what imefanyika Uhuru Park, tunaomba msaada kwa sababu mama amejifungua na ni mtoto wa kwanza. Wakakubali, walichukua namba zetu za kitambulisho, wakatupa gari wakiwa na wauguzi wao wawili, tukakuja hadi Uhuru Park. Kufika Uhuru Park wakuja kutusaidia, wakamweka mama vizuri kwa gari, wakamchukua. Tukawauliza watampeleka wapi because we were concerned ni wapi anapelekwa. Wakatuambia watampeleka Kenyatta Hospital. Wakitoka St John's ikichukua mtu kutoka sehemu kama hapo, huwa wanampeleka Kenyatta hospitali ya serikali. Tukawaambia sawa, ukifika kule please tuambie ni which maternity ward ipo. Before watoke nikauliza yule mdada anipe namba yake ili kesho yake nije kumtembelea hospitalini. Kumuuliza namba akanipa namba, kuweka namba kwa simu haichukuliwi. Nikamuuliza kwani simu yako imezima ama ni namba ambayo umenipa namba vibaya? Akaniambia hapana mama. Vile nilikuja hapa Uhuru Park nilikuwa nasikia kwenda haja ndogo, nikaenda kule chooni. Kuingia chooni nikajisaidia haja ndogo, sikuwa na hela. Kutoka chooni mwenyewe wakaniambia lazima niwalipe shilingi 10. Sikuwa hata na shilingi 10. Wakaniambia kama huna hela leta simu. Wakachukua simu yake. Hasa ndio kwa sababu hakuwa na hela. Nikatuma yule mama ambaye nilikuwa nimwambia angalie vitu ambazo zilikuwa zake hapo, nikamtuma nikampa shilingi 100 aende alipe kule ili tupate simu. Wakaenda wakaleta simu. Hakuwa na hela yoyote, alikuwa anapelekwa hospitalini. St John's walisema watamfikisha tu hospitalini. Hatukujua, hakuwa na pesa hata za chakula chochote. Kama alikuwa na pesa ya kununua credit, hakuwa na pesa ya kununua credit. Nikachukua hela nikampa ya kutumia. Alafu St John's wakaenda kwenda, nilimpigia yule msichana vile alifika hospitalini, akaniambia tumefika salama, akaniambia wamenifikisha hadi maternity ward.
Wanaita maternity ward. I'm sorry, sijaolewa.
Chumba cha kujifungua, wanawake kujifungua, naam.
Yes, yeah, chumba cha kujifungua, sorry.
Jifungua.
Yes, akaniambia ako sawa, nikamwahidi kuwa tutakuja na rafiki zangu ambao tunafanya kazi na wao kazini kuja kumtembelea the following day. Then the following day nikaona kwa social media there's a group I am in kwa social media, Facebook, inaitwa Let's Cook Kenyan Meals. There's an admin, kuna admin hapo anaitwa Pamela, nikaona ame-highlight, anasema ni vipi tunaweza saidia yule mama ambaye amepatikana kwa hii jangwa. Nikawapa story, hadithi, nikawahadithia jinsi ilivyokuwa.
Naam.
Hapo na hapo watu walienda hospitalini, nikawapa mpaka ward ambao yupo, nikawapa namba yake, watu wakajitolea, well wishers wakajitolea wakaenda hospitalini kwenda kumuona. Vile nilienda hospitalini kuona, hapo ndo nilipatana na dada yangu aliyekaa hapa, ndio Christine.
Christine. Naam, na Christine, wewe binafsi nini ambacho kilikuvutia? Kwa sababu yeye amemsaidia kutoka pale bustani ya Uhuru, wewe naye si kumsaidia tu, hata umempa mahali pa kuishi. Nini ambacho kilikuvutia kutaka kwenda kumuona? Ilikuwa vipi?
Nashukuru. Nilifika kazini asubuhi na nikaweza kupata gazeti la Standard. Nikasoma kama kawaida tu, nikifika kwa ofisi naangalia magazeti Nation, Standard, na nikasoma ile story pale na nikasikia uchungu kwa roho yangu, nikaona what, huyu msichana amekosa mahali pa kukaa, ana chochote. Nikaona nikasikia ninaweza kumsaidia, ninaweza mpa mahali pa kukaa, ninaweza mpa chakula. Na nikaambia rafiki yangu Lydia Nkirote, nikamwambia nimeona story hapa kwa Standard na mimi nakimbia Kenyatta kumuona.
Kwa hivyo wewe hii story haukuwa umeiona ikiangaziwa, uliona mara ya kwanza kwenye Standard?
Sikuwa nimeiona, sikuiona social media, niliona tu asubuhi, nikaisoma.
Naam.
Hata wenzangu kazini pia nikawaambia mimi nimeenda Kenyatta kuona mgonjwa, wakaniuliza kwani uko na mgonjwa? Nikawapointia kwa Standard, nikawaambia nyinyi someni, wacha nikimbie Kenyatta nikamuone. So nikachukua ile hela kidogo nilikuwa nayo na simu yangu na nikaenda, nafanya hapo karibu, so nikapanda tu basi na nikafika Kenyatta. Yeah.
Kwenda kumpata ikawaje?
So nikaenda nika request pale, nikawaelezea, nilikuwa nimepiga picha kwa simu yangu ndio niweze kujitambulisha nayo. So nikawaonyesha pale kwa gate. Nikakuta pia rafiki yangu mwingine anaitwa Caroline na tukaweza kupatana naye. Tukaenda sasa kwa ward, tukawaelezea hiyo story bado tukiwa na picha, lakini nasa akakuja akatuambia kwa sababu hii ni kesi ya kipekee, lazima tufuate the official government procedure, kwa sababu sisi hatujuani, hatumjui na watu wengi wanaweza kuja na njia zingine tofauti. Kwa hivyo tukaelekezwa kwa ofisi ya PRO ndio tuweze kufuata sheria. Tukafika pale na tukapeana majina yetu, na tukiwa pale tulikuta mwanadada mwingine pia hakutaka kujulikana, lakini alifurahi sana kusikia kwamba ninataka kumpea makao. Kwa hivyo akachukua namba yangu na akaniambia nimwambie vile kutaenda. So tukapewa wale wa pia ofisi ya PRO akatupeleka mpaka ward, waka introduce kwa nurses na so wakatupea okay ya kuendelea.
Ni wewe ulilipa bili ya hospitali?
Yule mwanadada aliniambia pale nimpe namba yangu ya simu. Tukaenda kwa kashia na makaratasi yake, wakatuangalilia bili yake na wakapata ni 7525. Kwa hivyo nikapigia yule mama simu na akasema tumpee details zote, pay bill number, ataweza kulipa, na kwa kweli aliweza kulipa ile bill na tukapewa ile clearance.
Naam.
So tukaenda kwa ward na
Ukamchukua.
tukachukua Rebecca na mtoto wake na tukaitisha Uber kwa sababu hatukuwa na gari, na tukapata mtu mzuri pia anaitwa Njenga, aliweza kutusaidia kwa sababu tulikaa pale hospitali sana tulipomuita, na kwangu ninakaa mbali kidogo, na aliweza kutufikisha pale nyumbani.
Mtoto na mama wakoje?
Mtoto na mama wako wazima sana, nashukuru kwa sababu tulipofika aliweza kula, akakunywa, akaoga na akachangamka vizuri na wako wazima, nashukuru.
Naam. Anasema watu wake wako wapi? Bwanake, familia?
Okay, yule Rebecca Ni orphan, ana wazazi, wazazi wake walikufa, na alituambia yule rafiki yake alimpa mimba, alimkataa, kwa hivyo ako kivyake tu hivyo.
Oh.
Lakini alitueleza kwamba amemaliza form 4 na alikuwa anafanya kazi kwa hoteli.
Kwa hivyo utaendelea kuishi naye?
Yes. Nitaendelea kuishi naye mpaka atakapopata kazi, ama kama kuna msamaria mwema atakuja amsaidie kupata kazi, kupata nyumba, kupata vitu vya nyumba, aweze kuanza maisha yake.
Naam.
Yes.
Unajua maelezo ambayo mnatupa ni ya kuridhisha.